Na wewe unataka kututhibitishia hapa kwamba hukuwahi kufanya kazi yoyote ujambazi wala kitu chochote cha wizi. Mbona hizi alama alama unazo nyingi nyingi huko mbele zinatoka?
Hii alama moja nishapigwa, nilikuwa nacheza pool table nikapigwa fimbo, tulikuwa tunacheza kamari.
Na huku mbele huku mbona kuna michirizi michirizi huku?
Hapa tuligombana na mwanamke wangu wiki moja iliyopita.
Basi inaonekana wewe mshari mshari. Haya, mkuu wa polisi, naomba uende na mtu wako mkakague takwimu zenu, mkaangalie vizuri, alafu mkifika mwambie aandike haya mambo yote aliandika hapa, aweke na sahihi kwamba mimi sijihusishi na jambo lolote la namna hii. Baada ya hapo, huyu hapa ndio tutamwachia, mwende mkafananishe. Kwa hiyo ripoti kwa mkuu pale, nenda.
Mzee, nimefika na mimi mzee mkuu wa mkoa.
Umekuja na wewe.
Nimesikia.
Wewe kweli unabeba mpaka na alama ya msalaba namna hii, alafu unafanya vitu vya namna hii. Hebu eleza kidogo, wewe umeandikwa jina?
Nimesikia jina langu.
Jina lako limetajwa
Nimetajwa naitwa Sadi Musa Yegela.
hapa au kule Isevya?
Hapa.
Kwa hiyo unajisalimisha. Sasa swali, ulikaakaje mpaka hao wakakutaja wote?
Aha, mimi kukaa kwangu hadi kutajwa sielewe kwamba sijawahi kumwibia mtu, ila mimi kama mimi ndio maana umenitaja hapa mzee wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sadi Musa Yegela, lakini nishawahi kupata bahati mbaya nikaingia jela.
Kwa nini?
Aha, baada ya malumbano ya familia yangu mimi sikumwibia mtu, lakini nilifungwa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mali za familia. Wakaona kwamba wanitoe mimi nikae jela, ila sikumwibia mtu.
Na hizi alama umejiandikia huku, hizi ni za nini hizi?
Hizi alama ni kwa sawa.
Hizi alama za nini?
Mimi nilikuwa mcheza mpira mzee.
Hizi za nini?
Mcheza mpira tatu.
Tatu unajiandikia tatu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya mpira mzee.
Na huku kote umechorwa.
Mpira mzee. Mimi ni nimechora.
Na hii alama hapa, hii hapa ulipigwa ngeu.
Alama hapana mzee, sina ngeo lakini
Sasa kweli wewe unabeba alama msalaba alafu unafanya vitu vya ajabu tena?
naomba unisikilize mkuu wa mkoa. Najieleza na maana nimejisalimisha. Umetangaza baada hajajisalimisha hajajielezea. Mimi nilienda jela ndio tatizo kubwa, ndio maana nimetajwa hapa. Nimetajwa kwamba mimi ni kibaka, ila mimi sio kibaka mzee. Ila nilienda jela kwa ajili ya familia yangu mimi, ajili kuepusha zile mali za familia yangu mimi. Sijamwibia. Nilifungwa jela kwa kosa la wizi wa maji ya kunywa. Ndio maana umetangaza mkuu wa mkoa.
Sio, ni basi.
Maji.
Haya, sasa unasema nini kuhusu hii kampeni?
Aha, hii kampeni nimefurahia sana, ndio maana nilikuwepo hapa hapa, nikataka kwamba mkuu wa mkoa akasema anakuja hapa, basi ndio maana nilikuwepo hapa pale pale sema kwamba wajisalimisha watu, tumekuja. Sikufungwa kwa ajili ya wizi, sijamwibia mtu yoyote. Kama kuna mtu nilishamwibiaga ajitokeze aseme mkuu wa mkoa.
Haya, maelezo haya yote.
Kuhusu haya maelezo yote umesema, kwanza kuhusu haya maandishi nikakwambia mimi ni mcheza mpira mzee, ila sina bahati ya kuchezea Simba wala Yanga.
Haya, kwa hiyo sasa na wewe nenda kwa mkuu pale wa polisi, utakwenda kujieleza, alafu utakwenda kuandika majina na utakwenda kuandika barua na utakwenda kukiri hayo yote. Haya, mwingine ambaye ametajwa ambaye yuko hapa, mwingine aje hapa. Huyu kwanza saizi mchana huu ameshakunywa pombe kashalewa huyu. Unakwenda kituoni, kule kituoni utakwenda kumalizana nao kwa kuandika hayo yote ulisema. Tumeelewana? Unakwenda kituoni, unakwenda kwenye. Na wale wengine wote ikifika saa 9 hapa ujue kwamba muda umekwisha, ukijitetea kama hawa hutapata nafasi ya kujitetea. Wananchi, tuendelee tusiendelee?